Sasa utakata madonge yako na kutokana na size unayoipendelea. Alafu tutaanza sasa kusukuma ile kupaka mafuta. Ukimaliza kusukuma hapa, sio lazima kwamba hii mduara wako uwe mduara ule wa chapati, maana hapa tunapaka mafuta tunazifunga. Kwa hiyo utasukuma tu, utapaka zako mafuta yako, alafu utazifunga. Ukishazifunga vizuri vile utazivutavuta hivyo kuhakikisha ni mafuta yani kama yanaingia fulani. And then utaviringita. Hiyo unavyoviringita hivyo chapati ndio kama unaona zile chapati zina layers, ndio inayosababisha chapati iwe na layers unavyoiviringita hivyo na ichambuke vizuri.
Wanaambia
Utafanya hivyo kwa madonge yako yote uliokuwa umeyakata. Ukimaliza utazifunikia tena na kitambaa ama na mfuko na kitu chochote tu ili zisikauke kwa juu. Ukishakuja kufungua utaanza sasa kuchoma chapati zako, utaanza kuzisukuma na kuchoma.
Mdudu kama wakuongea. Eh? Chapati.
Hapo kama unavyoona chapati yangu iko tayari.
Yaani uiweke hivi.
Unaweza ukala sasa chapati hii tayari.
Kama.
Imekuwa laini, yani chapati ni nzuri kwa kweli. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Msisahau kucomment chini kama wewe una njia yako rahisi ama una mbinu yako, tushirikishane, comment hapo chini. Msisahau kulike, kucomment na kushare, na kama ni mgeni hapa usisahau kusubscribe. Asante.